Ni katika mkutano wa hadhara wa wananchi katika kijiji cha Kifumangao ndani ya wilaya ya Mkuranga. Kama unavyoona mtazamaji wetu wa DM News, mkutano haujafikia tamati kwa sababu wananchi wameshindwa kuelewana na meza kuu ambayo inaongozwa na mtendaji wa kijiji. Mkutano haujamalizika kutokana na hoja mbalimbali ambazo zilikuwa zimepelekwa kwa wananchi.
Kwa mantiki hii mtendaji wewe hutufai na tuseme hatukutaka kufanya kazi na wewe. Kwanza ushatudhulumu katika mkata milio yetu, hatukuhitaji kuanzia leo. Naitwa Mbwana Hassan Matimbwa. Tulikaa katika mkutano mkuu hapa tukaazimia kujenga hili ghala, ikachaguliwa kamati kila kitu. Tukamuuliza mtendaji, hela ipo? Hela ipo, imeingizwa, haina shida yoyote. Kathibitisha. Ikaundwa kamati, akasema ndani ya siku 20 ili godauni linakwisha. Sasa tukalizia kukaa. Baada ya kuchelewa akasema tumepeleka muktasari kwa mkurugenzi, kazuia kutokana na nini tumechelewa kupeleka nini matumizi mengi ya nini ya mataarifa nini, matumizi mengi ya hela. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 12 sisi tukahoji tukasema huyu mkurugenzi kwa nini azuie hela yetu sisi? Hela sisi tukuomba katika halmashauri, tumeuza vitu vyetu kwa ajili ya kujenga godauni litusaidie. Leo kwa nini alizuie? Baadhi ya wananchi akasema mwezi wa 12 sio mbali. Mbona tutia gharama, tunakodi 400,000 hapo nini ofisi moja, tunanunua mazao, tunakusanya mazao yetu. Ilipofika mwezi wa 12 mpaka leo mwezi wa 6 na maana godauni hakuna. Tatizo nini? Mpaka leo mafundi wanakuja wanaondoka ondoka hapa. Kwa hiyo bwana, kikubwa huu ushakuwa nini ubatilifu wa pesa. Kwa watu kama tukaangalia kwenye akaunti kwenye akaunti ya kijiji tukaangalia hela ipo ya hamna. Jana tumeenda kuangalia kwenye akaunti ya kijiji katika milioni 44 na sababu tumeuza eneo milioni 40 ya ushuru milioni 4 sawa sana milioni 46. Kwenda kuangalia katika akaunti ya kijiji mtandao ulikataa, lakini tukatoa taarifa tu ya kunini ya kutaka kujua salio. Tukapata ndani ya akaunti ya kijiji kuna milioni 18 laki 9 laki 3 91,618 na senti 65. Kwa hiyo imetumika milioni 25. Godauni liko pale kwa sababu godauni pale kwa mujibu wa fundi kasema milioni 19. Kwa mujibu wa fundi milioni 19. Lakini pale milioni 25 imetumika, godauni lijajengwa. Kwa mantiki hii mtendaji wewe hutufai na tuseme tukutaka kufanya kazi na wewe. Kwanza ushatudhulumu katika mkata milio yetu. Hatukuhitaji kuanzia leo.
Kwa jina naitwa Ramadhani Juma Matimbwa na mwanakijiji wa Kifumangao, na kweli hususan bwana mtendaji, kwa kusema kweli bado anatufanyia mabaya, na tulikaa kama wananchi tukavumilia, lakini mpaka sasa ameshafikia hatua ya mwisho kushindwa. Maana kushindwa sio sisi tu, kila mmoja anaweza kabeba mzigo mzito, lakini ukimshindwa lazima autupe. Kwa hiyo kwa kumtupa mtendaji kwa leo sisi tuko tayari na tuko katika njia mwafaka kabisa, watu hajakosea na wala hatukuhisi kusema labda tumtupe hivi. Tunamtupa kwa makusudi kwa sababu yeye mwenyewe kaanza kututupa na sisi tunamtupa. Mtendaji ana mapungufu chungu mzima. Kwanza arekebishiki. Ukishamwambia jambo fanya hivi fanya hivi, yule akitoka pale mikutano yake anabadilisha na kuandika vingine na ujengaji wake anakuja kujenga vingine. Tulivyokuwa tumekaa katika mkutano wa awali kabisa mwaka jana, tulizungumza kwamba tuna eneo tumetoa kwa mwekezaji kumuuzia milioni 40. Yule bwana akasema kwamba milioni 40 tutakuwa tunajenga nini? Ghala. Na hela ipo ndani ya siku 21 ghala itafanyika. Mpaka sasa hivi ghala halijafanyika chochote. Na mwisho wa siku limejengwa tu pale, limejengwa ukuta mmoja tu, yani kuzuia kwamba watu waone kwamba limejengwa lakini hapajajengwa. Na milioni 21 hakuna. Anatuzungumzia kwamba ndani ya benki ya kijiji kuna milioni 40 imeshapelekwa. Milioni 40 ukienda kuiangalia milioni 40 haipo. Kuna milioni 18 na kitu tu. Maana yake tayari mapungufu ya pesa yashakuwepo. Sasa huyu yeye kashazoea sisi kutudhulumu vyetu. Cha msingi kuanzia mkutano wa leo sisi hatumhitaji mtendaji.
Mimi naitwa Hussein Penza Fugame. Kwanza nikwambie kitu kimoja, mara nyingi mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Anayeweza kuivunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Na nyinyi kama waandishi wa habari mmeona kabisa, hata humo mnamotembelea mnajua kabisa serikali hii ina viongozi wa chama. Viongozi wa chama ndio viongozi ambao wanasimamia taratibu zote za wananchi. Lakini nadhani toka tumeanza hapa mmejionea wenyewe hao viongozi wa chama, kumbe wao wana msimamo gani? Hawafai kabisa kuwa katika chama, hawafai kabisa kwamba wanaweza wakatusaidia wananchi wao. Mmemwona katibu anavyoitetea serikali wakati mbovu. Mmeiona wenyewe inavyotetewa serikali wakati ni mbovu, na anaitetea ni kiongozi wa chama. Kiongozi wa chama anaweza kawa katika hali kama hiyo. Nasikia viongozi wakuu huko namna wanavyofanya kazi kwa ajili ya wananchi wao. Sasa sisi tunamtegemea yeye, yeye anasimama mezani kule eti anaitetea serikali. Nyinyi mnasemaje juu ya hilo? Kwa hiyo sidhani kama nyinyi wenzetu jambo kama hilo nalo mnaweza mkatupelekea wapi ili tukapata ufumbuzi katika vijiji vya mkondo huu. Basi hiki Kifumangao ndio kijiji ambacho sasa hivi tungekuwa na maendeleo hata miaka miwili mingi, kwa sababu bado tuna mali, bado tuna mambo ya kuweza kufanya na nchi yetu ikawa nchi yenye uhakika. Wenyewe mmeenda mmeona zahanati ile haikujengwa na serikali, Kama serikali tunaishukuru, kuna kiasi tu fulani kimeongezea ongezea mle, lakini ile ni nguvu zetu sisi wenyewe. Godauni hilo ndo kama hivyo tunalijenga kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Sasa hapa kuna tatizo gani tena? Kwa nini nchi yetu isiwe na maendeleo? Wewe unafikiria katika milioni 44 hivi tusingekosa hata milioni 10 ya kukarabati barabara yetu? Ile godauni lile unavyolitazama lina thamani gani? Kama alivyozungumza mwenzangu, thamani yake imezidi milioni 20. Zile zilizobaki tusingepata 10 kutengeneza barabara yetu. Mkutano haujui kwamba kijiji una pesa kiasi gani. Sasa sisi hata tunapozinisha milioni 3 ziko wapi? Tunazijua?
Maana yake kwamba mlikuwa hamjui mapato na matumizi.
Kwani yamesomwa? Natoka mwezi wa ngapi hatujafanya mkutano, mapato na matumizi yamesomwa lini mpaka tujue? Sasa sisi wanapotuambia kwamba idhinisheni, sisi tunashindwa.
Kwa jina naitwa Mohamed Rashid Mkokwa, na kwa kuhakikishia wananchi wenzangu nilikuwa tujiridhishe kwanza katika suala la ujenzi wa godauni. Twende tukalifanyia hesabu tathmini zile tofali zilizopigwa pale na ujenzi ulioanza kujengwa pale tofali, kwa sababu hatukulizika na ujenzi uliokuwa pale, kwa sababu pesa tulikopo tumeidhinisha na jengo lile pale tunaliona dogo, na sisi bado tuna changamoto kubwa. Tunataka tujenge lile godauni kwa pesa tuliokopo tumeiuza kwa vitu vyetu kwa mwekezaji, tujenge godauni itayobaki tuende tukajenge nyumba ya mganga kule, kwa sababu mganga sasa hivi analalamika kuwa ile nyumba haitoshi. Kwa hiyo pesa itayobaki milioni 20 tuende tukaipeleke katika ujenzi wa nyumba ya waganga ili tupate kufaidika. Kwa hiyo naambia wananchi wenzangu tuende tukahesabu matofali yaliyokopo yamejengwa na yaliyokopo pale, alafu tupate tathmini kwa mafundi, alafu tujiridhishe.
Mimi kwanza naitwa Ali Hamidu Masogwa kutoka Kifumangao, maana kijiji wa Kifumangao. Mtendaji kweli hatumtaki. Kwanza ana mapungufu, hata shughuli za kijiji hasimamii. Maeneo yetu ya kijiji yanaporwa, mtendaji yule hashiriki. Sasa sisi wenyewe ndo tunakuwa na uchungu, tunapita tunahangaika, yeye kakaa kimya, akiona matumizi ya pesa yanaingia kwenye kijiji, mikutano, vikao anavipata. Kama mikutano ya kujenga hatumuoni. Hivi kweli huyu atatusaidia? Hivyo ujenzi wenyewe wa kutumia pesa, ujenzi wa kujenga taifa au kusimamia mambo ya kijiji asisimamie, sababu zake nini? Huyu sisi hatumtaki.
Na hapa niko nimesimama na mwenyekiti wa kijiji cha Kifumangao ambapo ndo sehemu sahihi mkutano ulikuwa unafanyika, na huyu ndo mwenyekiti ambaye alikuwa anaendesha mkutano huu. Sasa mkutano umevunjika na sisi tumemkamata mwenyekiti aweze kuzungumza ni kitu gani ambacho kimejiri na kwa nini mkutano haujatamatika. Kwa hiyo atajitambulisha jina lake alafu atazungumza kuhusiana na kilichojitokeza hapa. Karibu.
Kwa jina naitwa Ali Omari Msumi, mwenyekiti wa kijiji cha Kifumangao. Kama mnavyoona mkutano hujakamilika, kwamba pesa iliyoliwa wanasema imeingizwa kwenye akaunti milioni 45 ambayo walouza eneo lao, lakini mimi nakana iko kitu si sahihi, kwa sababu mimi mwenyewe mwenyekiti wa kijiji juzi nimeongea na mwenye ambaye tulomuuzia hilo eneo ameingiza milioni 20 na laki 5 mpaka sasa. Kwa hiyo kwamba hiyo kusema milioni 45 iko kitu mimi nakana. Kwa hiyo ni waombe tu wananchi wawe wapole na wafate sheria, kwa sababu kila kitu kinahitajika sheria, sio unakurupuka tu unaongea ambapo pasipokuwa na dodoso zozote. Umeona? Kwa hiyo mimi nawaomba wananchi, lazima kila kitu kiwe na utaratibu na tufate utaratibu.
Sasa mwenyekiti, kama mwekezaji aliingiza benki milioni 20, unaweza ukatuambia au ukawaambia wananchi wako kwamba mpaka pale godown ilipofikia imetumika kiasi gani katika milioni hiyo 20, kwa sababu wao wameangalia na wamekuta kwamba kiasi kilichobakia kwa takwimu ya milioni 40 na kitu ni milioni 18. Wewe umesema mwekezaji aliingiza milioni 20, godown hilo mpaka pale ilipofikia limetumia kiasi gani?
Kwa pale ilipofikia, maana yake hapa kwamba wao wanasema milioni 18, lakini kwa kitu sio sahihi, kwa sababu pale hata supplier bado hajalipwa pesa. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikawaambia kwamba pale imetumika shilingi ngapi, maana paka tuje tupige mahesabu siku ya mwisho ndo tutaleta tathmini nzima.
Sasa swali langu mimi, kama ni milioni 20 ambayo imeingizwa na supplier hajalipwa, maanake walivyokwenda kuangalia kwenye akaunti wangekuta hiyo milioni 20 na pointi zake, lakini wamekuta milioni 18. Hii inakuwaje?
Katika serikali kuna mambo mengi ya kufanya, sababu katika hizo ukitoa milioni 20 na Kama na 500,000, kuna kama milioni 2 hapo na 500,000. Serikali ina mambo mengi ya kufanya, kuna mambo mbalimbali hapo kati tuliyafanya. Kwa hiyo ukichukua maana yake kuna maposho, kuna nini humo, hiyo pesa ndio ilipotumika.
Labda jambo lingine mwenyekiti, na wewe kama mwenyekiti wa kijiji, miongoni mwa mambo ambayo wanalalamikia wananchi wako ni pamoja na taarifa za mapato na matumizi zinakuwa hazisomwi kwa wakati, na wewe ndio mwenyekiti, labda hili likoje?
Ni sawa. Taarifa za mapato na matumizi ni kuna mikutano yake maalumu. Kwa mfano ndo kama hivyo tunasema mkutano maalum. Huu ni mkutano maalum ambao kuna jambo maalumu. Kuna mikutano ya kawaida tuna kwenye mwaka tuna mikutano kama minne ya mwaka. Maana yake unasoma mapato na matumizi na mambo mengine. Lakini mkutano kama huu wa dharura huwezi ukasoma mapato na matumizi.
Yes, mkutano umetamatika kwa nguvu ya wananchi, lakini wewe kama mwenyekiti hujachukua hatua yoyote ukiwa pale kwenye dawati. Manake ni nini?
Kwa sababu hapa sisi kwa sababu tumeona amani ipo, umeona. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi wapunguze munkari, watumie sheria
Manake ni nini? Mkutano unaendelea?
wakihitaji. Kama hawajahitaji basi.
Lakini la mwisho, wamesema au wameonyesha kutokuwa na imani na mtendaji wa kata na wamemtaka aandike muhtasari yeye mwenyewe, mtendaji wa kijiji andike muhtasari wa kwake yeye mwenyewe kwamba yeye hatakiwi tena kuhudumu katika kijiji hiki. Wewe kama mwenyekiti wa kwake,
Mtendaji anateuliwa, manake ni mtumishi wa serikali. Wananchi wanapohitaji kwamba kumteua lazima wawe na sababu maalumu za kumtoa mtendaji, sio tu kusema kwamba mtendaji aondoke, hiyo sio sheria.
sababu wamesema hawana imani naye,
Imani naye manake ndo wafuate utaratibu unayostahili.
Naitwa Emmanuel Mwarabu, afisa mtendaji wa kijiji cha Kifumangao, ambaye kimsingi kuna mwananchi mmoja amenituhumu kwamba nimefanya ubadhirifu. Kataja vitu vingi mbalimbali, lakini kwangu nasema sio kweli, kwa sababu kwa biashara hiyo ambayo ilifanywa ya milioni 40 ambayo wananchi katika mkutano wao waliuza eneo kumuuzia mtu ambaye ni mwekezaji kwa ajili ya shughuli zao za maendeleo. Tarehe 29 mwezi wa 9 2023 yule mwekezaji aliingiza milioni 15, na tarehe 23 mwezi wa 3 aliingiza milioni 5 na laki 5, inafikia milioni 20 na laki 5. Ukiondoa salio alilokuta benki, kwa sababu kama unavyosema kuna matumizi hapa na pale ya ofisi, lazima ofisi ifanye kazi, haiwezi kusimama. Umeelewa? Ndio ikabaki hiyo salio nadhani kama milioni 18 na kitu na something hivi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo walichokiongea siwezi kuwazuia, kwa sababu ni uhuru wa mtu kutoa maoni yake, hasa ukichukulia huu ni mkutano halali na ni mkutano mkuu wa kijiji, hamna mtu anayezuiliwa kuongea jambo lolote. Muhimu tu kwa sababu aliyenunua eneo yupo, umeelewa eh? Akaunti ya kijiji ipo, kama anaweza kupatikana yeye mwenyewe aliyenunua eneo na akasema ni kiasi gani alitoa, wakiwa lazi kumsikiliza watamsikiliza. Umeelewa? Kwa bwana mimi labda nimeingiza milioni 5, milioni 40 na nyingine ifanyaje? Imeliwa. Lakini nisikitike kwa sababu walienda kuchukua taarifa ikiwa nusu. Yaani sehemu ya taarifa. Nilitamani wangekuja na taarifa ya kuanzia Julai 2023 mpaka sasa hivi. Wangeona ile mtiririko wa fedha ulivyokuwa unaingia kutoka kwa huyo mtu aliyenunua eneo. Nadhani wangekuwa na sio hili ambalo wamelisema sasa hivi. Wangekuwa na mawazo mengine tofauti. Labda sasa hivi wangekuwa na wasema bana, tumtafute yule tulimuuzia eneo letu, aturudishie eneo letu, au kwa hela aliyotuingizia tuishie naye, tukakata ile eneo, tumwachie pale aliponunua kwa thamani ile, eneo letu lilobaki lingine tulichukue, kama wangeamua kufuata hiyo chain. Lakini kwa sababu hawakufuata na wao wameenda kuchukua lile salio tu, kwa hiyo hawana taarifa iliyokuwa sahihi kutokana na benki statement.
hawana imani tena ya kufanya kazi na mtendaji wa kijiji.
Ndio.
Hili ikoje?
Sina tatizo sababu mimi nimeletwa na mimi sio mtendaji wa kwanza kufanya kazi hapa. Mimi nimeletwa na ofisi ya mkurugenzi na ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya Mkuranga. Akiona inafaa ataniondoa, na akiona bado nafaa kuendelea inawezekana akaja kuzungumza nao. Lakini siwezi kuzungumza kauli ambayo mkurugenzi ataisema.
Vipi kuhusu taarifa za kutokusoma mapato na matumizi kwa mujibu wa kanuni zenu?
Nadhani ulinisikiliza pale mwanzo wakati na utangulizi wa kumkaribisha mwenyekiti wa kijiji, namna ambavyo tulikuwa tumefeli katika ufanyaji wa mikutano, kwamba kuna katikati hapa kuna mambo yalitokea ambayo hayakuwa sahihi. Umeelewa? Kila mtu alikuwa na mtumo, kila mtu alikuwa na mtumo mtu kwa ajili ya jambo fulani.
Umeelewa? Mwisho wa siku hata wenyewe walikiri kwamba tulikuwa hatuna imani tena na mikutano, yawezekana majina yetu yangetumika vibaya. Umeelewa? Yangetumika vibaya kwenye vikao vyao huko mbele. Kwa hiyo hata wenyewe kuzuia mikutano ikawa kidogo wana hofu. Lakini uzuri wake hapa tena wakaja wakasema hivi kwamba sasa hilo la mkurugenzi sio issue sana, kwa sababu hata mwenyewe inaonekana kwa amejiridhisha kwamba sio jambo sahihi. Wapo tayari, umeelewa, kuendelea na mikutano kama kawaida. Na unakumbuka nilitoka kusema kwamba mkutano wa kusoma taarifa ya mapato na matumizi ni tarehe 10 ya mwezi wa 7, mwezi unaokuja hapo mbele. Lakini kwa sababu sasa ushasikia mtendaji hatuna imani naye, unafanyaje? Kwa hiyo lazima na wewe sasa uanze kujipanga upya katika kuchukua hatua stahiki, ukaripoti kwa bosi wako, umueleze namna jambo lilivyotokea, na ngazi nyingi, na ofisi ya kata, na mheshimiwa diwani, na afisa tarafa, na DC, lakini pia mkurugenzi ndio mwajiri wangu. Kwa hiyo taarifa itamfikia hii kwamba leo tumeshindwa kufanya mkutano kwa sababu taarifa ya mkutano anayo, tumeshindwa kufanya mkutano ulishia katikati kwa sababu ya jambo hili. Sasa nadhani wataona kuna umuhimu wa wao aidha kuja kwa haraka kuona namna ya kulitatua au la, au kuondoka na mimi kama wanavyosema.
Au kuondoka na wewe. Na kwa kumalizia, ukiacha hili, lakini kuna maeneo mengine kadha wa kadha ambayo wao wameyataja ambayo yako chini ya usimamizi wako na fedha hizo hazionekani.
Kama
Ushuru mbalimbali umetaja hapo, lakini pia na mambo mengine ambayo yako chini yako.
mimi nadhani ushuru na vielelezo. Umeelewa? Wakati unasema mtendaji amekula fedha fulani, uwe na ile data. Sio, unanielewa vizuri? Uwe na ile data kwamba bwana wewe kuna fulani bini fulani ameuza eneo milioni kadhaa, tunataka ushuru wetu shilingi kadhaa, hatuoni. Utakiwa uwe na data kama hizo. Lakini ukiniambia tu kama amekula eneo, amekula hela, kwa data zipi? Kwa data zipi? Njoo na hati. Njoo na vielelezo ambavyo vinaonyesha kwamba nimekusanya ushuru sehemu fulani, hela nimefanyaje? Nimekula. Lakini kama ukija hivyo tu kwa maneno hayo, mimi naona umeniletea maneno ambayo sio mazuri, maana unataka kunichafua. Lakini pia wakati mwingine baadaye uko mbele kama itaonekana kinachosemwa sio, sidhani kama mtu anaweza hata kuniomba radhi.
Na labda nikikuacha kwenda kukaa, mlipanga godown lile kutumia kiasi cha shilingi ngapi mpaka kukamilika kwake?
Godown kwa BOQ ya mwanzo ambayo na tulikuja tukaisoma hapa ilikuwa ina cost milioni 46. Umeelewa eh? Kwa mpaka inakamilika kwake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alivyokuja mzabuni kujaza zile tenda zake, alijaza tenda zenye thamani ya shilingi milioni kama 50 na kitu. Umeelewa? Maana ameover zaidi hata ile bajeti yenyewe ya ujenzi wa godown. Lakini baadaye tulivyokaa kikao vile vya kamati yetu ya ujenzi na nini, tukashauriana tuanze ujenzi kwa hatua za mwanzo. Maana yake tusiende kulikamilisha kwa sababu ya uharaka wa jambo lenyewe. Tujenge tu, tulijenge boma, tuliezeke, tuweke geti na shughuli zingine ziendelee. Hapa ninavyokuambia ni kwamba mzabuni anadai milioni 9,440,000. Umeelewa? Fundi kwa awamu ambayo amefikia pale anadai milioni 1,500,000. Wale vibarua ambao walikuwa wajaza kifusi ilikuwa 400,000. Umeelewa? Alafu kuna wale wasimamizi ambao ni ile kamati 120,000. Umesoma vizuri hapo? Kuna gharama za nani wa maji tulizipata kutoka kwao, kwa wale watu wanaotusupply maji walitaka 50,000. Umesoma vizuri? Alafu kuna kazi ya kusogeza zile tofali. Gharama yake ilikuwa 160,000. Kwa hiyo ukijumlisha hapa ni kama almost kama unatumia milioni 12 13, ambayo kama tungeidhinisha tungeenda kuitoa fedha hiyo kwa ajili ya ujenzi wa lile godown mpaka pale ambako tungeende, maana pale ilikuwa katika hatua za awali. Lakini kwa mzigo ambao uliagizwa kwa godown lile na ujenzi wake ulikuwa una cost kama milioni 21. Kwa sababu gani? Ilikuwa milioni 17 na laki kadhaa hivi na pointi mbele kwa ajili ya uletaji wa vifaa ambavyo vingejenga ile godown kuanzia mwanzo mpaka pale. Yani ni skeleton. Skeleton nadhani inaeleweka, halina finishing, ili watu waendelee kuweka vifaa. Gharama za ufundi zilikuwa milioni 3.
Naam, umeweza kumsikia mwenyekiti wa kijiji hiki, lakini pia nilikusogezea umsikie mtendaji wa kijiji ambaye wananchi wameazimia kwa kauli moja kwamba hawana imani naye kufanya naye kazi tena. Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Kifumangao kilichopo ndani ya wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Langu jina Afisa Masoko, nyuma ya kamera Prosper Tayuga.